Chato. Tukio hili limehusisha magari mawili, Costa ambayo ilikuwa na abiria ambayo kimsingi walikuwa ni waombolezaji. Costa hii ilikuwa inatokea Arusha na walikuwa na mwili wa marehemu aliyejulikana kwa jina la Sebastian Felix, na walikuwa wanaelekea Bukoba kwenda kuzika. Kwa hiyo ndani wale abiria walikuwa ni waombolezaji na wakiwemo na ndugu na watoto wa marehemu. Na hili gari lilikuwa linaendeshwa na dereva ambaye hajajulikana mpaka sasa, lakini juhudi za kumpata zinaendelea. Lakini mazingira ya ajali hii, huyu dereva huyu wa Costa liliingia kwa kulipelekea upande wa kushoto. Kwa hiyo watu wote waliopata madhara na wengine ambao sasa ni marehemu ndio walioathirika sana, waliokuwa wamekaa upande ule wa kushoto, kwa sababu alikuwa kama anataka kuliovertake lile lori. Na tuseme nini chanzo? Chanzo cha tukio hili ni mwendo kasi, kutokana na taarifa zilizopo kwenye tukio. Dereva inaonyesha hakuwa na tahadhari ya aina yoyote. Huyu alikuwa amechoka, kwa hiyo katika amelazimisha labda safari bila kupumzika, kwa sababu angeweza tu kupumzika mahala akapata hata kausingizi. Ndipo alipovamiwa na watu ambao hawakuweza kujulikana mara moja na kumkatakata na kitu chenye ncha kali kichwani na mwili mzima, na marehemu alifariki papo hapo. Lakini nini tunachoweza kukizungumzia? Kiini cha tukio hili kama nilivyokuwa nimezungumza mwanzoni, kinakwenda na imani za kiushirikina. Marehemu katika uhai wake alituhumiwa kwamba alikuwa amemloga mwanaume ambaye ni mtu mmoja pale kijijini kama miaka miwili iliyopita.